Ya, jana mliona kwa news yule jamaa alikuwa anasherekea, kule Tharaka Nithi County, ati watu wa Azimio wanapigwa risasi na mapolisi. Ye pia alipigwa risasi, alipigwa risasi.
Risasi.
Ulisikia anaitwa Kithure Kithure Kindiki ametoa oda, au mapolisi walipiga huyo jamaa risasi, washikwe waachishwe kazi.
Kindiki. Washikwe.
Na wakati watu wa Azimio walikuwa wanapigwa na mapolisi, wanasema ni looters. Sasa hii serikali iko upande moja.
Moja.
Jana ilikuwa kwa nyumba ya Kithure Kindiki, wakati ilikuwa kwa nyumba ya Raila wanasema ni looters. Wacha nikuambie Kithure Kindiki, wewe najua unaongozwa na Kimani Ichung'wah na itafika mwisho. Huyo kijana vile anakuongoza itafika mwisho. Kipchumba Murkomen, watu wenu wanauliwa na bandits kila siku, bandits 50 wanakoroga Kenya Air Force, Kenya KDF, Kenya Navy, Kenya Police, Prison Warder, DCI, nini, wanakoroga vibaya sana, lakini Waazimio wakitaka rights zao wanapigwa na mapolisi. Hii imefika mwisho. GASHAGWA, unasema ati kama Raila anataka kuongea na Ruto, ati akubali Ruto ni rais. Hatuwezi kubali Ruto ni rais. Ruto sio rais bwana. Ruto sio rais, mimi nakwambia GASHAGWA, Ruto sio rais. Na unashika vijana, juzi ulishika vijana hapa bunge la mwananchi Jacaranda. Jacaranda inakupatia threat mbaya sana. Ukakuja ukakata miti, ukakuja ukashika wanabunge. Mi wacha nikuambie, ukishika moja ndio tunaongeza nguvu, na ndio hiyo tutaendelea hivyo hivyo. Maandamano nyingine bado iko, na tutakukoroga mbaya sana GASHAGWA, tutakukoroga. Juzi ulienda kwa anti wako ati unasema watu wapande miti. Zile za Uhuru Kenyatta ulikata ni za nani? Ulikata kwa nini zile za Uhuru? Wewe na Kimani Ichung'wah ati unasema umemwachia Kimani Ichung'wah Raila agonge Raila. Kimani Ichung'wah anaweza gonga Raila? Kimani Ichung'wah kwa Raila Amolo Odinga, wewe bado uko PP1 my friend, uko PP1 na sisi ndio tutakugonga, sio Raila, tutakugonga mbaya sana. Asanteni sana.